Pako akili yangu Baba,
Imefika mwisho, anza nami e Bwana.
Anza nami, anza nami, akili yangu
Anza nami Baba, imefika mwisho, anza nami e Bwana.
Amena. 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 Amena.
Amena.
Oh, oh,
Hallelujah. Amena.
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 Amena. Amena.
Amena.
Oh, oh, oh.
Hallelujah. Amena.
Wa kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe Mungu pekee. Malaika wanakusifu, watakatifu twakuabudu. Oh, Mfalme umeinuliwa juu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
Mungu pekee.
Haleluya.
Malaika wanakusifu, watakatifu twakuabudu.
Aha. Mfalme
Mfalme umeinuliwa juu.
Wewe ndio umeumba vitu vyote, utukufu ni wa kwako tu na hakuna anayeweza kuchukua. Ndiyo maana ninakuabudu na kukutukuza. Nikulinganishe na nini Jehova? Natambua haulinganishwi na haufananishwi. Pokea heshima na adhama. Oh, wa kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe
Mungu pekee.
Malaika juu mbinguni
Malaika wanakusifu,
na sisi hapa duniani watakatifu.
Twakuabudu.
Mfalme
Mfalme umeinuliwa juu.
Oh, wa kuabudiwa na kuheshimiwa peke yako.
Kuabudiwa kuheshimiwa ni wewe Mungu pekee.
Haleluya.
Malaika wanakusifu, watakatifu twakuabudu.
Watakatifu, Mfalme
Mfalme umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu, wewe Baba,
Umeinuliwa, umeinuliwa,
oh, umeinuliwa juu, uumbaji watakatifu,
Uumbaji na watakatifu twakuabudu.
Oh, Mfalme Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa, haleluya, umeinuliwa juu juu sana, Oh, oh, haleluya, Mfalme Wewe umeinuliwa,
Umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu. Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa,
viumbe vyote vinalitukuza jina lako, ndege, miti, samaki, vyote vinasema wewe wastahili. Hey!
Uumbaji na ukusifu watakatifu
Haleluya. E Baba yangu, Mfalme, Baba umeinuliwa, acha nami nikuinue, umeinuliwa juu sana, oh juu, uumbaji, uumbaji,
Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu.
oh, Mfalme, oh Mfalme, haleluya, oh Mfalme,
Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Mfalme umeinuliwa
wewe unayetenda mema, wewe Baba mtetezi na kimbilio la wanyonge, Mfalme unayempandisha mtu toka chini na kumketisha na wakuu, Baba Na kama unaweza kucheza, hebu tucheze kwa ajili ya kumtukuza Jehova. Haleluya. Oh, mfalme, mfalme, ustahilie kuabudiwa na kutukuzwa ni wewe Baba. Oh, mfalme, na kuinua na kutukuza na kuchezea na kusifu. Wo, wo, wo. Aiye mfalme, umeinuliwa juu.
Wewe ni Mungu unaweza mambo yote. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo. Hakuna jambo linalokushinda. Asante Bwana, asante. Asante kwa neema yako. Asante kwa sababu umetusaidia hata sasa, umetusaidia. Tunabaki kusema kwenye vinywa vyetu, wewe ni Ebeneza, umetusaidia Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo umeiachilia kwetu. Asante Bwana kwa ajili ya msaada wako. Tumeona Bwana namna ambavyo umetubeba, tumeona namna ambavyo umetusaidia, tumeona namna ambavyo umetuvusha Bwana hata kufika majira haya, wala si kwa akili zetu, wala si kwamba tunajua sana, wala si kwamba tunaweza sana. Na ndio maana kwa siku ya leo tumejawa na moyo wa shukrani. Kila mmoja Bwana anashukuru kwa namna yake. Kila mmoja Bwana anasema asante kwa namna yake, kwa kile ambacho umetenda kwenye maisha yake, kwa kile ambacho umefanya kwenye maisha yake. Asante Bwana, maana haikuwa rahisi. Tumeanza safari hii Bwana, haikuwa rahisi. Tulianza mwanzoni Bwana, haikuwa rahisi. Wakati mwingine tulikutana na mambo magumu, wakati mwingine tulikutana na kuta ambazo zinatuzuia kuendelea mbele, lakini Bwana ulitutia moyo, Bwana ulitusaidia, uliachilia nguvu zako ambazo zilitupa uwezo wa kuendelea mbele. Asante kwa sababu Bwana ukatusaidia. Umetupeleka hatua kwa hatua Bwana, umetuongoza hatua kwa hatua Bwana. Kuna namna tukaona msaada wako. Katikati ya mazingira magumu hatukukata tamaa. Katikati ya mambo kubadilika hatukukata tamaa. Na hata sasa Bwana tunasema wewe ni Ebeneza. Asante Bwana kwa ajili ya kundi hili, ninakushukuru kwa ajili ya moja moja. Asante kwa ajili yao Bwana. Asante kwa kila aliyejitoa na kushiriki ratiba hii ya mfungo madhabahuni kuanzia siku ya kwanza. Asante kwa wote ambao walikutana na mfungo katikati nao wakaendelea. Asante Bwana kwa yule ambaye alichelewa kabisa na amesema anaanza tarehe 1. Bwana ninakushukuru kwa ajili yao waliofanya na watakaofanya. Asante kwa sababu mkono wako hautapungua kwao, na kile ambacho uliahidi kukitenda Bwana ndicho ambacho utakitenda kwenye maisha yao. Mimi ninakushukuru Bwana kwa ajili yao. Naelewa na najua kabisa wamejawa na mioyo ya shukrani, lakini nami kama kuhani katika madhabahu yako ninakushukuru kwa ajili yao, na moyo wangu umejawa na shukrani, maana Bwana kwa uaminifu alioonyesha ni sadaka tosha mbele za kiti chako cha enzi. Muda ambao ameutumia Bwana, namna ambavyo wameshiriki, namna ambavyo wamepambana pamoja na vikwazo mbalimbali, pamoja na vita mbalimbali, lakini namna walivyopambana Bwana Itoshe kusema umewasaidia, itoshe kusema wanastahili baraka zako, itoshe kusema wanastahili neema yako. Nami Bwana nasogea mbele zako kwa wakati huu, mfalme wa amani, kwa damu yako ambayo ilimwagika msalabani. Bwana, endelea kutuosha, endelea kututakasa, endelea kutufanya safi, endelea kutufanya wapya wakati wote, majira yote. Bwana, endelea kutuwezesha, mfalme wa amani, vile vitu ambavyo labda huenda vimekuwa vikimkwamisha na kumrudisha nyuma, na mara zote anatamani kuvuka na kwenda hatua nyingine. Baba, ninaendelea kuomba mbele zake, ninaendelea kuomba mbele zake. Ni maombi yangu Bwana yapate kibali mbele za kiti chako cha enzi, ili ufanyike msaada kwenye maisha yao, ili ufanyike msaada kwenye maisha yao, katika jina lako takatifu, katika jina lako takatifu. Asante Bwana kwa kuwa unatosha. Asante Bwana kwa kuwa unaweza. Asante kwa sababu una nguvu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu unaweza yote. Mamlaka ni vyako Bwana. Mamlaka enzi ni vyako Bwana. Asante kwa sababu ulilokusudia kulitenda kwake ndo lile ambalo nalitenda kwake. Nami ninazidi kuwakabidhi mbele zako kwa habari ya utakaso kwenye familia zao, utakaso kwenye maisha yao, utakaso kazini kwao, utakaso wa damu yako kwenye biashara zao, utakaso kwenye mili yao, utakaso Bwana juu yao, utakaso kwenye nyumba zao, makazi yao, utakaso mahali wamewekeza. Baba, ninaomba utakaso kwa damu yako ikatakase na kuondoa roho za mapooza, roho ambazo zimekuwa zikiweka kutokukua, roho ambazo zimekuwa zikiweka kutokuendelea. Roho zote za mapooza zisiwepo kwenye maisha yake, zisiwepo kwenye familia yake. Roho zote za mapooza ninazikataa kwenye maisha yako, ninazikataa kwenye maisha yako. Nami ninakuombea kwa habari ya kustawi, ninakuombea kwa habari ya kuchanua, ninakuombea kwa habari ya kuongezeka. Ile tabia ya kuendelea kupata nusunusu, ile tabia ya kushindwa kukamilisha mpango wa Mungu kwenye maisha yako, ninaikataa hiyo kwa damu ya Yesu, ninaikataa hiyo kwa damu ya Yesu. Na ni maombi yangu madhabahuni ya kwamba kuanzia leo utaanza kuona mkono wa Bwana, kuanzia leo utaanza kuona msaada wa Bwana, kuanzia leo utaanza kukutana na tumaini la Bwana. Mahali ambapo utadhani umechoka ndo mahali malaika wanakusubiri wakubebe. Mahali ambapo utadhani unakata tamaa ndo mahali ambapo Bwana atatuma neno lake. Mahali ambapo unadhani hauwezi kuendelea mbele ndo mahali ambapo Roho wa Bwana atakushukia na nguvu zake na kukwambia tuendelee, tuendelee, tuendelee. Inawezekana tukaendelea. Ninazidi kukuombea ya kwamba Roho wa Bwana awe nawe, atembee pamoja nawe majira yote, atembee pamoja nawe nyakati zote. Roho wa Bwana asiondoke kwako. Roho wa Bwana awe juu yako na awe ndani yako. Roho wa Bwana akusaidie katika kila maamuzi ambayo unakuwa unayafanya kwa miezi yote iliyoko mbele yetu. Roho wa Bwana asimame kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikufunike kupitia Roho wake Mtakatifu, akuwezeshe kuongoza hatua zako, akuwezeshe katika kila jambo unafanya, akuwezeshe katika mipango ya biashara, akuwezeshe katika shughuli za kikazi, akuwezeshe wale wote ambao wanatamani lolote kazini. Roho wa Bwana na awe upande wako, Roho wa Bwana na awe upande wako kwa habari ya kupata haki zako. Roho wa Bwana awe upande wako, asimame kama hakimu, aachilie hukumu sahihi Bwana, aachilie hukumu sahihi kwa ajili yako ili uweze kupata stahiki zako na haki yako. Ninaomba kwa ajili ya wafanyabiashara, Roho wa Bwana akusaidie katika maamuzi, katika kila jambo ambalo unalifanya, kama unatoa huduma ama unatoa bidhaa, unafanya biashara yoyote, ninaomba Roho wa Bwana awe juu yako katika namna ya kuliteka na kulikamata soko. Roho wa Bwana yanajua, Roho wa Bwana yanajua shughuli za kibiashara, Roho wa Bwana yanajua, na ni maombi yangu atakusaidia, atakupa akili, atakupa akili. Ukimtegemea Bwana na kumtumaini Bwana anakupa akili. Roho wa Bwana ndani ya ndoa, rapo shatarabo sika rendo ya rabo shandarabo bosaya rika shandarabo sete ripo shakatarabo si yekenderebo boshatarabo sika. Roho wa Bwana anatengeneza ndoa, anatengeneza ndoa sasa, anatengeneza ndoa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anatengeneza ndoa, anatengeneza ndoa, anatengeneza ndoa. Rebo shandarabosa riko shatarabosi yaramandu rako shatarabobosi yeketerebo shayarabandarabobosika ramandarabobo shakarabobose reko shandarabosi yatarababa riko shanderepo Bobosi ikokotarako shikotarabasere bobosika yanderebobo sharabosi aramandarabobo rapashandarabosi yeketerebo shayarabobosika raboshandarabobosi yekenderebobo shandarabosaya ripashatarabosi yekeketerebo shayarabobosika ramandaraboboshi. Ninaomba kwa habari ya Roho Bwana katika maamuzi yako rako shandarabosika, maamuzi ambayo umekuwa ukiyafanya, maamuzi mengi yameharibu hatima yako, maamuzi mengi yamedestroy kesho yako, maamuzi uliyoyafanya katika mahusiano yako yameharibu kabisa kesho yako. Nami ninakuombea leo, Bwana afanye urejesho, restoration in the name of Jesus. Bwana afanye urejesho. Rako shandarabosika ripo shatarabasayarabandaraboboseke rako shantarabasika yenderebobo sharabosi yamandarabobo shatarabosika yatarababandi manduradusha rabobose reko shatarabosika. Maamuzi ambayo umekuwa ukiyachukua yameharibu kabisa ndoa yako. Wakati mwingine umechukua maamuzi bila msaada wa Roho Bwana. Nami ninaomba kwa habari ya Roho Bwana arudi kwako, arudi kwako kwa moyo wa toba ulio nao. Roho Bwana arudi kwako na kutengeneza. Roho Bwana arudi kwako na kurekebisha mahali palipoharibika, mahali palipobomoka. Rapo shatarabosika yande rebo shandarabo bosaka ripo shataramandarakokoseti rika shanderebo bosika. Roho Bwana arekebishe, arekebishe maamuzi ambayo yameleta athari kwenye maisha yako. Wakati mwingine roho uliokuwa nayo imeharibu hatima yako kabisa. Kiburi ulichokuwa nacho kimeharibu hatima yako. Ile roho mbaya chafu imeharibu hatima yako. Dhambi ambazo umeendelea kuzitenda zimeharibu hatima yako, zimeua kabisa kesho yako. Nami ninakuombea madhabahuni, Bwana akusaidie, aachilie roho wake, akuwezeshe, akupe neema tena, akupe neema ya kuanza upya, akupe neema ya kuvuka hapo, na upate msaada wa Bwana, upate msaada wa Bwana. Rabo shanda rabo sika repo shatarababasika tayaramanda ribo shandarabo boseke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana yatosha, neema ya Bwana yatosha. Nami ninaomba ikawe juu yako sasa. Neema ya Bwana yatosha, nami ninaomba ikakuongoze kwa miezi yote iliyo mbele yako ndani ya kukamilisha mwaka huu. Roho ya Bwana awe juu yako, Roho ya Bwana awe juu yako, Roho ya Bwana awe juu yako, akupe neema, akupe neema, akupe neema. Ninaomba rabo shata rabo sika ripo shanda rabo sata repo katarabo bo shanda rabo si yekenderebo shanda rabo bo sita, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa miezi iliyo mbele yetu. Rabo shanda rabo sika rapo satakanda rababa shinda rabaseketerebo sika. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Karibu madhabahuni mtu wa Mungu, karibu madhabahuni mtu wa Mungu. Tuko na neema ya dakika chache ambazo Roho wa Bwana anaziachilia leo kwa ajili ya neema ambayo anaiachilia kwenye ibada ya leo. Ramandaraboshika risotakatarabobo shenderebo saka rapo shandarabosi yekeketereko shantarabosia rindarabasha yaramandarabobosika rabobo shanderebo sayarabosi ikokotarabo shanterebobosika rabashandarabosi yeketereboboshataya. Ninakualika madhabahuni mtu wa Mungu. Ndio Bwana, ndio Bwana, hawa ni watoto wako. Watazame, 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 watazame. Ramandarabo shatarabo bosaya rika kandarabo shantereko sita rabashandarabosi yeketereko shantarabo bosaya ribandarababa shandarabose yenderebo boshandarako sita rika katara pashantereko sata rababandara shandarabose rebo boshandarabo bosika rapo shandara mandarako ika katara koshitara kosika katarabo shaka rapo shandarabo bosaya rabo seke. Roho Bwana, kuna mtu anamsaidia sasa, kuna mtu anasaidiwa na Roho Bwana. Rabo shanda, mimi sijui ni eneo gani, mimi sijui ni eneo gani, lakini Roho Bwana ananisisitiza kuendelea kuomba. Rabo shete reko si yando rabo shata ripo sikata yanda rabo bosheke.
Kuna yule mtu ambaye amekosa na amefeli mara nyingi sana, amefeli mara nyingi sana, na hata mfungo umeingia ukasema Mungu nakujaribu, na kujaribu tena kwa mara nyingine, na kujaribu kwa mara nyingine, maana hitaji langu limebaki mbele yangu. Mungu ninakujaribu kwa huu mfungo. Huenda kuna mmoja ambaye hata mara hii tumeingia kwenye mfungo akasema nakujaribu Bwana, nimejaribu sana lakini sikufanikiwa, nimefunga sana sikufanikiwa, nimeomba sana sikufanikiwa, lakini kwa mara hii nakujaribu. Huyo ndo mtu Roho Bwana ananisemesha ya kwamba niendelee kuomba kwa ajili yake, niendelee kuomba kuachilia tumaini, niendelee kuomba kuachilia roho ya uvumilivu, niendelee kuomba kuachilia roho ya kumgoja Bwana, maana alichopanga na alichoahidi Bwana kwenye maisha yako ni kikubwa kuliko unavyodhani, kikubwa kuliko kile unachoomba. Huenda unaomba jambo la kawaida, lakini Bwana anatengeneza mambo makubwa, na ndio maana ananiambia niombe kwa habari ya kusubiri kwako, ananiambia niombe kwa habari ya roho ya uvumilivu. Rako shanda rabosi yende repo shantarako sita riba bandarabo shanderebo bosaya ripo shantarako sita rabababasika rapo shandarabo bosaya rebo shandarabo bosi yeketereko shantarabo bosi rababandarababa shandarabose rebo shandarabo bosika. Huenda niona nisikiliza sasa hivi, umemjaribu Mungu kwa zamu hii, mwezi huu ukasema Mungu ninafunga, lakini ninafunga, ninafunga tu, ninafunga, lakini nimefunga sana na sikuona matokeo, nimefunga sana na sikuona majibu yangu, lakini kwa sababu mtumishi wako ametangaza na Roho Bwana ameruhusu hili, mimi ninafunga tena, lakini naamini Bwana na hili labda utanikumbuka. Rako shatarabosika. Mungu anauponya kwanza moyo wako kabla ya kuachilia majibu, anauponya moyo wako, maana akiachilia majibu na moyo wako tayari umeshajeruhika, huenda usipate furaha ya majibu yako, huenda usipate furaha ya majibu yako, na huenda usiyapokee majibu yako, maana moyo tayari umeshajeruhiwa, moyo tayari umeshapasuka pasuka, moyo tayari unavuja damu, moyo tayari umechoka. Na ninaomba kwa habari ya moyo wako, Roho Bwana uponye moyo wako. Ni moyo ambao unatakiwa uwe na uvumilivu, ni moyo ambao unatakiwa uwe safi na salama, ili uweze kupokea majibu kutoka kwa Bwana wako. Rako shanda rako sita ripo shanda rabo saya rebo bosa kito katarabausa kayaramanda rabobosika rapo shanderebo sika. Ninaomba kwa ajili yako, nawe mwambie Bwana niko hapa. Usikae kimya na wala usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Unajijua kama ni wewe na unajijua kabisa ya kwamba mara zote umekuwa ukiomba na upati majibu, na hata mfungo umesema tu unamjaribu Mungu. Kama ni wewe unajijua ni huyu ninayeomba kwa ajili yake, endelea kujiconnect katika haya maombi, endelea kujiconnect katika haya maombi, maana kuna kitu Roho Bwana anatenda, kuna kitu Roho Bwana anatenda. Rapa shatarabosika. Tunaelewa kabisa ni maombi ya mwisho ya mfungo na mwezi huu wa saba, nasi tumekamilisha kwa ushindi ikiwa ni siku ya 31. Reko shandarabosika raboseterebobosika. Bwana wasaidie watoto wako ambao wanatakiwa kujibiwa ndani ya mwezi huu kabla hujakata, ambao wanatakiwa kujibiwa ndani ya mwezi huu mpya tumeingia, wanaotakiwa kujibiwa ndani ya mwaka huu. Bwana wewe unajua mahitaji walio nayo. Reko shatarabosika. Ukiangalia kwenye mioyo yao unajua ni kitu gani wanatamani, unajua ni shauku ya mioyo yao ipi, shauku walio nayo ndani yao ni ipi. Bwana na wewe unajibu, umesema unajibu maombi ya watu wako, unajibu maombi maana unasikia, na kama unasikia unajibu. Rako shatarabo saya riko shandarabo sika rabo boseterebo shaka. Roho Bwana ananiambia niendelee kuomba kwa ajili yako, niendelee kuomba kwa ajili yako, maana inatakiwa itengenezwe njia ya wewe kupokea, njia ya wewe kupokea. Rako shandarabosi yeketekerebo boshayarabosika rapa shandarabosi. Ilitakiwa tumalize maombi haya, lakini Roho Bwana anasema omba, omba, omba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao, omba, omba. Roho Bwana ananiambia niombe kwa ajili yako. Rabo shanda rabo sika. Endelea kuconnect moyo wako katika ibada, endelea kuconnect moyo wako katika madhabahu hii. Reko shatarabo sika. Nami ninaachilia maombi haya yakawe kama manukato mbele za kiti cha enzi, kama kuhani wa madhabahu ya siri za Biblia. Ninayasogeza maombi yako mtu wa Mungu, ninayasogeza maombi yako mbele za Bwana, patakatifu pa patakatifu pake. Rapo shanda rabo saya riko shanda rabo bosete ramanda rabo shi yekeketereko shaya riso tandarabo bosi yekenderebo shantarabo bosika yandarabo shayarababaseke riko shandarabosi. Asante Bwana kwa ajili yao. Sante kwa ajili yao, Sante kwa ajili yao, sante kwa ajili yao, sante kwa ajili yao, sante kwa ajili yao. Iko milango naone inafunguka, iko milango naone inafunguka kwenye ulimwengu wa roho, naone inafunguka. Rabo shanda rabo sika. Kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanafunguliwa milango ambayo haikufunguka kwa muda mrefu. Umekuwa ukiomba upate mpenyo wa safari, rapo shata rabo sika. Unaomba upate mpenyo wa biashara, mandarabo shandereko kosataya. Umekuwa ukiomba upate mpenyo wa ndoa, na ni kwa muda mrefu sana yamekuwa maombi yako haya, rabo shete, mpaka wakati mwingine unadhani Mungu amechoka kukusikia, maana limekuwa ni ombi lile lile miaka yote, limekuwa ni ombi lile lile miezi yote. Hata tukisema uandike prayer point unalirudia tena, unalirudia tena na tena, kila mifungo unaliweka tena na tena, na imekuwa ni shauku yako. Anachonionyesha Bwana ni kwamba kuna milango inafunguka. Rapo shete, natoa rako shandarabu, ninatoa roho ya adui ambayo inakwamisha watu kuingia, inakwamisha watu kuvuka kutoka hatua moja kwenda nyingine, kuingia kwenye milango ambayo iko wazi. Ninaondoa roho ya adui, rabo shata rabo saka, roho ambaye anaweka uzito ndani yako, roho anaweka uzito wa kupiga hatua, anaweka uzito wa maamuzi. Maana baada ya maombi haya kuna watu mnatakiwa muanzishe biashara, kuna watu mnatakiwa mitaji iongezeke, kuna watu mnatakiwa mchukue hatua. Usikae tu na umeshika shavu, usikae tu mnyonge kipweke. Hapana, rabo shete, Mungu anakutaka uchukue hatua, na ndio maana anaonyesha kwamba amefungua milango, amefungua mlango kwa ajili yako, amefungua mlango kwa ajili yako. Huu ni wakati wako na haya ni majira yako. Mimi sijui mwezi wa 8 umebeba nini, lakini ninachoonyeshwa ni kwamba ni majira mapya na wakati mpya, wakati mpya wenye majira mapya, majira mapya ambayo yanatengeneza kusudi ndani yako, yanatengeneza kusudi ndani yako. Rako shendereko sita ripo shandarabo abaseke rapo shantarabo sika. Sijui mwezi wa 8 umebeba nini, lakini naona lango la majira mapya, naonyeshwa lango la majira mapya. Bwana anafanya jambo kwa ajili yako, Bwana anatenda jambo kwa ajili yako. Mimi sijui neno hili linamhusu nani, sijui neno hili mwenye mpango naye ni nani, lakini ninachoomba ni kwamba kama ni la kwako, moyo wako upokee, moyo wako upokee, moyo wako upokee. Rapo shata rabo sika yando rabo boshata riko sata rabo boseke ripo shanda rabo sika rababasiko kota rabo shata, katika jina lako, katika jina lako. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Unaweza mambo yote, unaweza mambo yote, hakuna jambo linalokushinda. Rabo shanda rabo saya riko shanta rabo boseke raba shanderebo bosika raba shanda raba baba seke ripo shata rabo bosi yeketerebo boshaya rabo sika rapo shanda raba base yenderebo boshataya. Hata Bwana sasa anasema tumetenda jambo, tumetenda jambo katika ulimwengu wa roho, tumetenda jambo. Ribo shanda rabo sa reko kotarabo shita rapa sanda rabo bosika yenderebo shata rabo si yeketerebo boshanda rabo bosi yekenderebo shayarabo bosika, katika jina lako takatifu. Sante Bwana kwa sababu ni mwema. Sante Bwana kwa sababu ni mwema. Utukufu ni wako, utukufu ni wako. Rako shanda rabo bosika ripo shata rabo saya rebo shanda rabo boseke riko shata rabo bosika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. In Jesus name, in Jesus name. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Rabo shata rabo sika. Mtu wa Mungu, karibu sana madhabahuni. Karibu sana madhabahuni. Sijui niseme nini, lakini Mungu anatupenda, Mungu anatupenda. Na Roho Mtakatifu amenipa msukumo sana wa kuomba, Nimeomba. Wakati mwingine nilikuwa huenda sijui kama na kuombea wewe ama naombea eneo gani la maisha yako, lakini Roho Mtakatifu kwa sababu anajua hitaji lako, na uhakika nimeomba sawa sawa na maelekezo yake, na kuna namna utapata msaada. Msaada upo katika maombi, mtu wa Mungu. Usije ukadharau maombi. Usije ukachukulia kawaida maombi. Maombi ni njia pekee, ni njia pekee, njia pekee.
ambayo itakusaidia kuvuka mahali. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaomba, swala la sadaka linafuata. Unaomba, unatoa sadaka, we unafunga. Ukifuata haya maelekezo ambayo yamebebwa na msingi wa maombi, kutoa sadaka, mifungo na kila kitu vimebebwa na msingi wa maombi, kwa sababu ukitoa sadaka bila kuomba ni kama unatengeneza mazingira ya kumhonga Mungu na utakuwa unapoteza sadaka yako. Na ukifunga bila kuomba ni sawa na kushinda njaa, utakuwa umepoteza tu afya yako kwa siku hiyo. Lakini unapohusisha haya mambo na maombi, unapohusisha mfungo na maombi, unapohusisha sadaka na maombi, unapohusisha kusoma neno na maombi, maanake ukisoma neno bila maombi ni sawa na umesoma gazeti, hakuna mafunuo utayapata. Lakini ukiomba ndo unamruhusu Roho wa Bwana anashuka na anaachilia mafunuo kwa kile ambacho umekisoma kwenye neno la Mungu. Na uhakika tunaelewana. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu ni mwema sana. Jiconnect, nataka nikusomee hili andiko alafu moja kwa moja niingie katika kukuelezea kile Bwana anataka nikiseme mbele yako, kile Bwana anataka nizungumze mbele yako. Tuko na dakika chache sana na tutatumia hizo dakika chache kwa sababu so far tupo kwenye kongamano la maombi, kwa hiyo tunapata muda kidogo, tunashirikishana hivi na maombi tunakuwa tunaendelea nayo huku tulipo, lakini Mungu ni mwaminifu na Mungu anatupenda. Bwana Yesu atusaidie. Leo ni siku ya mwisho, siku ya 31. Unaona, na tunakamilisha maombi yetu kwa namna hii, lakini pia kama nilivyokupa maelekezo siku ya jana ya kwamba sadaka zetu tutazitoa siku ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya Jumamosi tutaachilia sadaka zetu, itakuwa ni tarehe 3. Itakuwa ni tarehe 3 ndo tutakuwa tunakamilisha utoaji wa sadaka. Mungu akubariki wewe ambaye tayari umeshatoa, wengine wameanza kutoa muda sasa, wengine wanatoa sasa hivi, lakini hili zoezi linaenda mpaka tarehe 3 Jumamosi, na Jumamosi usiku ndio tutakuwa na maombi sasa ya kuomba kwa habari ya sadaka. Na naomba nitoe haya maelekezo na hili tangazo ya kwamba siku ya Jumamosi tutakachokiomba kutokana na sadaka ambazo unakuwa umeshazitoa, tutaomba kwa habari ya miezi ambayo iko mbele yako ya huu mwaka. Yaani pamoja na kwamba unaweza ukadhani kama miezi imeenda sana, kama muda umeenda sana, labda kuna jambo lako halitatimia, nataka nikwambie ya kwamba mimi nitaomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nitaomba kwa habari ya miezi iliyobaki. Unaweza ukaona ni michache, ni kama mitatu minne, unaweza ukaona michache, lakini kuna kitu Mungu atatenda. Kuna kitu Mungu ana uwezo wa kufanya jambo la ajabu sana hata ndani ya sekunde moja. Vipi kuhusu miezi yote iliyobaki? Kwa hiyo usimkatie Mungu tamaa, kwa sababu yeye hajakukatia tamaa. Rapo shatarabosika. Kwa hiyo Jumamosi tutaomba kwa habari ya miezi kwa kuitamka kabisa miezi ambayo iko mbele yetu, na nitaambatanisha sadaka yako ambayo umeitoa madhabahuni. Sadaka yako ambayo umeitoa madhabahuni nitaiambatanisha na kibali. Manake nitakachotamka ni kibali cha Mungu kwenda nawe kukamilisha mwaka 2024. Kibali cha Mungu kitembee na wewe. Kibali cha Mungu kisikuache peke yako. Kibali cha Mungu kikupe nafasi. Kibali cha Mungu kikuwezeshe. Kibali cha Mungu kikupe ushindi. Ndo kitu ambacho nitakiomba. Kibali cha Mungu kitembee na wewe kwa miezi yote iliyobaki kukamilisha huu mwaka. Na nitakapoomba, amini ya kwamba kuna kitu Mungu anaenda kutenda. Si ni sawa? Tunaelewana vizuri. Nambari yetu ya simu ni 0758708804. Unatuma message kwa njia ya WhatsApp ama unatuma voice note, na kuna namna tutakurudia tu kwa wakati. Message ni nyingi, watu wa Mungu. Wengine mnatoa maelezo, mnatuma sadaka zenu, tunaendelea tu kuwajibu, tunaendelea kuwajibu taratibu taratibu kwa sababu muda ni mdogo sana, lakini nataka nikuhakikishia kwamba nitakufikia kwa wakati kabisa na nitakujibu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini Jumamosi tutakuwa na maombi mazuri sana. Sadaka zetu na mfungo wetu tunajumlisha na maombi ambayo tunayaomba tarehe 3 mwezi huu mpya wa 8 ambao tunauanza. Kuna kitu Mungu anaenda kutenda kwa habari ya miezi yote iliyobaki. Mungu akutunze. Nipe sekunde chache ukiwa unajiandaa vizuri kabisa ili niweze kukusomea neno la Mungu na tuanze rasmi ibada yetu.
Jina lako lina nguvu Bwana.
Karibu sana mtu wa Mungu. Amen.
amen, amen. Sante Yesu, sante Yesu. Na uhakika tumeelewana vizuri kabisa kwa hayo maelekezo ambayo nimeyatoa, na tutakuwa waaminifu katika kuyafuata, si ni sawa? Naomba nikusomee kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 7. Naomba tuanze mstari wa 5 na kuendelea mpaka pale nitakapoishia, na nitakusomea kwa jina la Yesu. Kitabu cha Samueli wa kwanza, unaweza ukaandika hapo kwa ajili ya kuwasaidia wengine, lakini kama una Biblia yako please naomba unifuatishe tuweze kusoma pamoja. Kuna vitu vingi sana Roho Mtakatifu anataka aviachilie hapa. Kuna vitu vingi sana. Hiki ni kipande ama ni maneno ambayo yamebeba kitu kikubwa sana katika ratiba yetu hii ya kumaliza maombi yetu ya mfungo. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea kwa Bwana. Mstari wa 6. Sasa kabla ya kwenda mstari wa 6, nataka nikuonyeshe kitu Roho wa Bwana anatusaidia hapa. Ni kama tunatoa maelekezo ya kwamba washirika wote wa siri za Biblia wakusanyike mahali pamoja, alafu mimi kama mtumishi wa Mungu nitaomba kwa Bwana kwa ajili yenu, nitaomba kwa Bwana kwa ajili yako. Kwa hiyo Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa. Mispa ni eneo. Wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Mstari wa 7, hata Wafilisti, ilikuwa kuna vita inaendelea kati ya wana wa Israeli pamoja na Wafilisti. Ukija mstari wa 7, neno la Mungu linasema hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe na Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Waisraeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Unajua kwa nini waliwaogopa? Waliwaogopa kwa sababu Wafilisti wamekuwa wakiwatesa sana wana wa Israeli. Wafilisti wamekuwa wakiwanyanyasa sana, wamekuwa wakiwaumiza, wakiwakandamiza, wanafanya wanachotaka na hakuna kitu chochote Israeli anaweza akafanya. Na hili jambo limekuwa likienda kwa muda mrefu kiasi kwamba mioyo ya wana wa Israeli ikaanza kuogopa. Na ndio maana hapa neno la Mungu linatuambia kwenye mstari wa 7, baada ya Wafilisti pamoja na mashehe wakapanda ili kupigana na Israeli, Biblia inatuambia kwamba wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 8, wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Sijui kama unalielewa hili andiko. Ni sawa kabisa na we mshirika madhabahu ya siri za Biblia. Vita zimekuwa zikiinuka kwako, changamoto nyingi zinajitokeza, watesi, wabaya wako, maadui zako wamekuwa wakiinuka, na wakati mwingine ukiwaona ni kweli wanatisha, unawaogopa, wanapambana na wewe katika ulimwengu wa roho, sijui unaelewa. Wanapambana na wewe, wanapeleka jina lako kwa waganga, wanaenda kuandika majina yako makaburini, kuna namna wanatambikia huko. Kwa hiyo ni maadui ambao kiukweli ukiwasikia hata wewe mwenyewe unaogopa. Lakini kitu ambacho wana wa Israeli wakasema, wakamwambia Samueli, wakamwambia usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ni sawa na wewe kuniambia nisiache kukuombea, nisiache kuombea washirika wa madhabahu ya siri za Biblia, nisiache kuomba kwa habari ya maisha yako, wale watesi na maadui ambao wamesimama na kuinuka kwenye maisha yako, nisiache kuomba. Kwa hiyo pia wakati mwingine usiache kunikumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vita inakuwa kubwa, vita inakuwa kali, usiache kunikumbusha, usiache kusema, niambie. Kuna watu wamekuwa wakifuata hivi, kuna watu wamekuwa wakisema, mtumishi, usiache kusema na Mungu wetu, usiache kusema na Mungu wetu. Vita huku imekuwa kali kazini, vita imekuwa kali sana kwenye biashara. Mtumishi, usiache kuzungumza na Mungu wetu, mlilie Mungu wetu mtumishi, tuweze kupona na kutoka huku. Tumekamatika mahali, hatuwezi kuendelea mbele. Mtumishi, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, ili atuokoe na mikono ya watesi, atuokoe na mikono ya wabaya. Mstari wa 9, neno la Mungu linasema, ndipo Samueli akatwaa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya wana wa Israeli, Bwana akamuitikia. Bwana alimuitikia kwa nini? Kwa sababu Samueli alitoa sadaka. Kwa hiyo sadaka ambazo tunaenda kuzitoa Sadaka ambazo tunaenda kuzitoa. Na ndio maana kuna watu walikuwa wanasema, mtumishi unatuombea kuhusu sadaka afu ndo tunatoa. Nikamwambia no, toa alafu ndo nitaomba. Manake sadaka ambazo sasa tunaenda kuzitoa ndo sadaka ambazo nitazisogeza mbele za kiti cha enzi na maombi ambayo nitayaomba. Kwa hiyo vile ambavyo unasema nisiache kumlilia Mungu kwa habari ya mambo yako, manake nitajumlisha na sadaka. Kwa hiyo ili Mungu aweze kuniitikia maombi yangu kama kuhani, ni lazima na aweze kukujibu wewe na mahitaji yako, ni lazima sadaka yako niingize katika madhabahu, alafu niisogeze mbele za Bwana. Nisiende mbele za Bwana mikono mitupu. Mimi natoa sadaka yangu na wewe toa sadaka yako. Na nilikueleza kabisa, zingatia kutoa sadaka nzuri. Haya maombi usifanye mchezo unless otherwise umekusudia kupiga mark time. Nimewaeleza kabisa, toa sadaka nzuri. Acha kutoa sadaka ya kikawaida, utabaki wa kawaida. Utabaki wa kawaida. Mtolee Mungu sadaka nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatueleza hapa. Biblia inasema Samueli akatoa mwana-kondoo mchanga, akamtoa mzima, akatoa sadaka ya kuteketezwa nzima, akutoa nusu, akatoa nzima. Alafu Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli na Bwana akamuitikia. Manake nitakapoenda kulia mbele za Bwana kwa ajili yako, Mungu ataitika. Na ataitika kutokana na sadaka pia ambayo umeiachilia. Kutokana na sadaka ambayo umeiachilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema katika mstari wa 10, hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Yaani hawakujua kwamba kuna sadaka inatolewa ambayo itafanyika ulinzi kwa wana wa Israeli. Biblia inatuambia Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, lakini Bwana akapiga ngurumo. Mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile ukawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. You can imagine. Sometimes nimekuwa nikimuwaza sana Mungu kwa matendo makuu. Yaani unajua njia za Mungu katika kukulinda ni nyingi sana. Ni nyingi sana. You can imagine, yani Biblia inatuambia Wafilisti wakaangamizwa. Kitu gani ambacho kimewaangamiza Wafilisti? Ngurumo. Bwana akapiga ngurumo na mshindo mkubwa, Wafilisti wakaangamia. Yaani ngurumo tu ya Bwana. Nikisema ngurumo unaelewa, you understand? Yaani ni kama Bwana akashout, akatoa ngurumo. Bwana akaunguruma like a lion, kama simba. Bwana akaunguruma. Yaani kitendo cha kunguruma, Wafilisti wakaangamizwa. Manake Mungu anapotaka kukulinda na Mungu akiamua kukulinda, Mungu anaweza tu akaunguruma, maadui zako akafa hapo hapo. Wale waliokuwa wanaenda kwa waganga na kwa wachawi kwa ajili ya kukuloga, Mungu akiunguruma, maadui zako anakufa pale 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 pale. Mimi sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Si wamekuwa wanakusemea mabaya kwa waganga, Mungu akiamua kuunguruma mwenyewe, manake maadui zako wanaangamizwa na wanakufa pale pale, na watakufa mbele yako. Kama neno la Mungu linavyotuambia ya kwamba wale Wafilisti wakaangamizwa mbele ya Israeli. Mstari wa 11 neno la Mungu linasema, nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Mstari wa 12, ndipo Samueli akatwaa jiwe kama ukumbusho, unaelewa? Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Eben-ezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Maanake ushindi ambao Mungu anaenda kuachilia kwako, utasema hata sasa we Bwana ni Ebeneza, hata sasa we Bwana umetusaidia. Haikuwa rahisi, lakini sisi ndo wale ambao tunasaidiwa na kuwezeshwa na Bwana. Sisi ndo wale ambao tunavushwa na Bwana. Haikuwa rahisi kuvuka hiki kiunzi, haikuwa rahisi sisi kuongezewa mshahara, lakini Bwana ataunguruma na neema na haki itapatikana. Haikuwa rahisi sisi kuanzisha biashara, lakini Bwana ataunguruma na watesi na maadui zetu ambao wamekuwa wakikwamisha sisi maendeleo yetu wataangamizwa na sisi tutaendelea mbele. Na neno letu kwenye vinywa vyetu litakalotoka ni kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Neno litakalobaki kwa miezi yote iliyo mbele yako, na nitaomba siku ya Jumamosi, neno litakalobaki kwenye kinywa chako ni kwamba hata sasa Bwana ni Ebeneza. Kwa nini? Kwa sababu ametusaidia, ametuvusha. Haikuwa rahisi, lakini tumeuona mkono wake. Haikuwa rahisi, lakini ametutetea na ametuwezesha na ametupa ushindi. Mstari wa 13, Wafilisti wakashindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Sijui kama unaelewa. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Manake mkono wa Mungu utakuwa mbele ya adui zako wakiangamizwa siku zote ambazo mimi kama mtumishi wa Mungu nitakuwa mtumishi wako. Mimi kama kuhani wa Mungu nitakapokuwa kama mtumishi wako, Nitakapokuwa kama kiongozi wako wa kiroho, kwa kipindi chote ambacho utakuwa katika madhabahu ya siri za Biblia, nataka nitamke na nikwambie uwazi ya kwamba kwa kipindi na majira ambayo Mungu ameruhusu nikuongoze wewe, kipindi na majira ambayo Mungu ameruhusu nisimame mbele yako na nisimame kama kuhani wake mbele yako, ni kipindi ambacho hakuna adui yoyote atakayesimama mbele yako na kuleta shida kwako. Kwa nini? Kwa sababu ni ahadi na agizo la Bwana. Agizo la Bwana. Haya ni maagano ambayo Bwana anaagana na mimi kama mtumishi wake kwa ajili yako. Mungu anatoa hili agizo kwa ajili yako, anataka akusaidie ya kwamba kwa kipindi chote ambacho mimi nitasimama kama mtumishi wako, ndo kipindi ambacho Mungu atakutetea dhidi ya maadui na watesi wote ambao mara zote wamekuwa wakiinuka mbele yako. Unaelewa ninachokizungumza? Unaelewa ninachokizungumza? Tukutane Jumamosi kwenye ratiba nzuri sana ya kuombea sadaka zetu. Kama bado haujatoa sadaka, naendelea kukukumbusha na kukumbusha ya kwamba achilia sadaka nzuri. Na kama umetoa na unatamani kutoa zaidi, na kukumbusha, achilia sadaka nzuri. Achilia sadaka nzuri. Hicho ambacho unakishikilia unasema sijui ni kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya nini. Kuna majira haukuwa na kitu, lakini Mungu alikupa chakula. Hauwezi ukaishi kwa sababu una benki akaunti nzuri, fedha ni nzuri. Hatuishi kwa sababu akaunti zimenona. Hatuishi kwa sababu fedha zipo kwenye simu zetu. Hapana. Tunaishi, kuishi kwetu ni Kristo. Tunaishi kwa sababu ya Kristo. Kristo ndiye anayejua sisi tunapata wapi chakula. Na ndio maana nakwambia usije kuwa na sababu yoyote ya kumzuilia Mungu sadaka kwa kigezo kwamba ni hela ya chakula, ni hela ya kula, ni hela ya nini. Kuna nyakati haukuwa kabisa na hela, lakini Mungu alikulisha. Mbona haukulala njaa? Mbona haukufa njaa? Hata kama ulilala njaa, lakini mbona haukufa njaa? Mbona hata sasa upo? Na hizi pesa ambazo umezipata sasa hivi zimetokea wapi? Unadhani ni mchawi amekupatia? Unadhani ni shetani amekupatia? Mbona Mungu alifungua milango? Kwa nini usimwamini tena hapa? Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba pia nitoe maelekezo kwa watu ambao wanaendelea kutoa zaka. Usiache kutoa zaka ya mwezi huu, fungu la 10, usiache kutoa. Na usije ukachanganya kwamba nikitoa zaka ndo nimetoa sadaka ya ibada hii ya maombi ya mfungo. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Zaka iko pale pale. Na usije kuacha kuitoa. Itageuka deni kwako na Mungu atakudai, na itakuwa vibaya sana kudaiwa na Mungu. Zaka iko pale pale. Nimeona watu wengi wanaachilia zaka. Mungu awabariki sana. Lakini isije ikawa una replace na sadaka ya mfungo. Sadaka ya mfungo iko pale pale, na hakikisha unatoa sadaka nzuri. Unatoa sadaka ya zaka, unatoa sadaka ya mfungo nzuri. Zingatia hilo na utamwona Mungu kwenye maisha yako. Na hata ikiwezekana pia achilia na sadaka ya shukrani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni neno ambalo labda linaweza likawa gumu kwako, lakini kwa wale walio tayari kuona mkono wa Bwana kwenye maisha yao, kuna kitu Mungu anaenda kutenda. Kuna kitu Mungu anaenda kutenda. As long as nitaendelea kusimama kama mtumishi wa Mungu mbele yako, Mungu aliyeniruhusu nikuongoze wewe, manake kuna mema ambayo Mungu atayaachilia madhabahuni na yanatoka madhabahuni yanakuja kwenye maisha yako. Ndio kitu ambacho Mungu amesema kwenye Samuel wa kwanza sura ya 7. Tunaelewana vizuri. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 8804. Bado una changamoto ya kuachilia sadaka yako, please naomba tuwasiliane. Naomba tuwasiliane. Lakini kama kuna uwezekano wa kwenda kwa wakala agent, unaweza ukaenda akakupa maelekezo. Andika namba kwa usahihi kabisa, zingatia majina yangu na yafahamu, Innocent Mashauri, ili sadaka iweze kufika madhabahuni, alafu siku ya Jumamosi tuisogeze mbele za kiti cha enzi. Ni sawa, tunaelewana vizuri. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Tuna sababu ya kukutana tena na tena na tena kwenye ibada zetu kwa ajili ya kuendelea kuujenga mwili wa Kristo pamoja na kuachilia baraka kwa habari ya mwezi mpya ambao Mungu ameturuhusu tuuingie. Katika maombi nilikwambia, na Roho Mtakatifu alinipeleka ya kwamba kuna habari mpya ya majira mapya, ya habari mpya ya majira mapya. Sijui ni kitu gani Roho Mtakatifu anataka akifunue, lakini tuendelee kubaki madhabahuni. Tuendelee kubaki madhabahuni. Utunzwe na Bwana Yesu, na nikutakia wakati mwema. Kwa sasa, shalom.
Ona umefanya zaidi ya niombavyo, umefanya zaidi ya niwazavyo. Bwana, mimi si mmoja kati ya tisa walioshindwa kushukuru kwa yale umefanya kwao. Ona umefanya.
Maisha yetu kinatokea kwa bahati mbaya. Kila wakati, kila nyakati, wewe ni mwema. Thank you, Jesus. Thank you, Abba. Thank you, Father. Asante, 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 asante Baba, asante, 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 asante. Nakushukuru kwa yote, nakushukuru kwa yote. Asante Baba, asante. Ni mengi umefanya, siwezi eleza. Ni mengi umefanya, siwezi eleza Baba. Asante, asante Bwana, asante. Oh, oh, asante. Nakushukuru kwa yote, nakushukuru kwa yote. Asante, asante kwa Yesu, asante. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu sana. Asante. Kupanda kuvuna ni wewe, kwa kilio, kwa kicheko ni wewe, kwa kupoteza, kwa kupata ni wewe. Asante, nakushukuru kwa yote, nakushukuru kwa yote. Asante, asante. Oh, Machozi yanapotiririka, ikawe harufu nzuri mbele zako. Acha nikushukuru kwa yote wewe umefanya, kwa neema yako na rehema zako. Machozi yanapotiririka, ikawe harufu nzuri mbele zako. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.